Yes, yo, it's a productive Monday, April 13, 2020, ladies and gentlemen. Mimi naitwa Ali Kashmiri, asante kwa time yako kuitenga, na hii ni Insta Story ya Thinkers TV. Kila Jumatatu hadi Ijumaa tunakuupdate story zote ambazo zimetrend kwenye platform ya Instagram, na muda wake sahihi ndio huu kuweza kukufahamisha yale ambayo yamejiri. Bana, miongoni mwa story ambayo mpaka sasa hivi bado inaumiza vichwa watu wengi ni kuhusiana pia na msanii mpya wa WCB, namzungumzia Zuchu, pamoja na msanii mpya wa Konde Music Worldwide, namzungumzia Ibra TZ. Jana ilikuwa ni launch ya EP ya kwake Zuchu, inaitwa I Am Zuchu, hiyo EP ambayo ina ngoma kama 4 hivi, au sio? Sasa ilikuwa ni miongoni mwa sehemu pia kuweza kumtambulisha msanii huyo kuja na ngoma zake, na kwa mara ya kwanza alitambulishwa na akatoa nyimbo yake ya kwanza inaitwa Wana, na kiukweli ile nyimbo baada ya siku mbili ilifikisha viewers milioni 1 kwenye YouTube channel ya Zuchu, na ilikuwa pia ni furaha kwao WCB kuona hicho. Lakini sasa wananzengo, unajua walienda mbali zaidi na wakasema kwamba why msanii ni upcoming, kwa mara ya kwanza ametambulishwa kwenye game na lebo WCB, akaja akampita mtu kama Maua Sama kwenye viewers channel yake, lakini pia isitoshe akaja akampita mtu kama Harmonize. Ngoma yake ya Bedroom ina kama wiki hivi sasa, lakini still haikuweza kufikisha viewers milioni 1 kwa siku mbili kama ngoma ya Wana ya Zuchu ambavyo imefikisha. Watu wakalijidiskasi sana hilo, lakini mwisho wa siku wakaongelea pia uimara wa management na kusukuma kazi, au sio? Lakini sasa Harmonize alikuja na aliweza kuannounce kwamba msanii wao ambaye anaitwa Ibra TZ walimsainisha na akatambulishwa rasmi juzi. Na jana ikawa trending sana hiyo story. Lakini sasa leo saa 3 asubuhi aliweza kutoa ngoma yake mpya Ibra, ngoma inaitwa Nimekubali. Kapimpo ndo amefanya production ya hiyo ngoma. Imeonekana kuwa na mapokeo mazuri zaidi kwa watu. Kwa hiyo competition ambayo ipo hapa ni kuhusiana na msanii Zuchu kutoka WCB ambaye ni mwanadada na ni mtoto halali kabisa wa mama yetu Khadija Kopa, au sio? La pamoja na Ibra ambaye pia amesainiwa na Konde Music Worldwide na amekuwa anapata support kubwa sana kutoka kwa management na watu. Competition ipo kwa wasanii hao wawili kuweza kuwalinganisha kwamba ni wasanii ambao wametoka kwa mara ya kwanza wote pamoja. Kwa hiyo watu wanaangalia nani mkali, lakini kumbuke kwamba Zuchu yeye ni mwanamke ama mwanadada, Ibra ni mshikaji ama mvulana ama mzee baba ambaye kiukweli ni watu wawili tofauti. Lakini sasa competition inakuja kwenye hizi lebo mbili za music, Konde Gang pamoja na WCB. Wewe unaweza uka drop comment yako kuniambia kati ya hawa wasanii wawili ambao wametambulishwa, kwa upande wako wewe ni nani ni best kwako, au sio? Ka drop comment yako ikawa fresh. Lakini sasa kwa Zuchu, Diamond Platnumz alikuja, aliulizwa kwa nini sasa hivi imekuwa rasmi kumtambulisha. Alisema kwamba Zuchu amekaa takriban WCB miaka 4, imagine, hakupata utambulisho wowote, lakini right now imekuwa official na tayari tumemuona jana ameweza kutambulisha EP yake ambayo kuna ngoma takriban 4 na msanii wa kwanza ambaye amefanya collaboration naye ni Maromboso, au sio? Hiyo ni story ambayo pia jana imetrend. Taarifa nyingine ambayo bado inazua gumzo pia ni kuhusiana na janga la ugonjwa wa corona, lakini kabla tujakwenda huko, wanazengo wameweza kuweka hizi picha tatu, picha ya Harmonize, Diamond Platnumz na Ali Kiba, alafu wote sasa hivi wana ngoma ambazo ni hits. Harmonize ana hit na Bedroom, Diamond Platnumz ana hit na JJ, pamoja na Ali Kiba ana hit na Dodo. Unaweza ka drop comment yako kuniambia kati ya hizi ngoma tatu ngoma gani ambazo unazielewa ikawa ni mzuka zaidi. La tunahama huko kwenye entertainment kidogo, tunakuja kwenye janga zima la ugonjwa wa homa ya corona COVID-19. Hofu ambayo tuko nayo hivi sasa ni kubwa zaidi, lakini taarifa tu ni kwamba hofu ya corona, mgonjwa atelekezwa mpakani kwa zaidi ya saa 3. Mwanamke mmoja ambaye anadai kuwa ni raia wa Kenya amezua taharuki katika eneo la Makuyuni mpakani mwa Tanzania na Kenya baada ya kuonekana pia ametelekezwa na ndugu zake huku akiwa mgonjwa, kama anavyosimuliwa hapo na Enos Masanja. Chanzo cha habari hii ni Azam TV kuweza kuripoti, lakini ni miongoni mwa taarifa ambayo pia imezua mjadala kweli kweli jana. Watu kuongea mengi kusema kwamba hii imekuwaje, mipakani kuna walinzi, na hii ni kule Kilimanjaro Holili. Imekuwa ni miongoni mwa sehemu ambayo kiukweli inapitisha, yani watu wanapita, Wakenya wengi wanapita, inawezekana wengine wanafuata chakula, lakini huyu ni mgonjwa ambaye kama ambavyo unamuona na taarifa zaidi kama ambavyo unaisikiliza hapo kupitia Insta story ya Thinkers TV hapo unakwenda kuitazama.
Nini zaidi?
Eh?
Kifua.
Na umetokea wapi?
Nairobi.
Umekuja na usafiri gani?
Nimepita kufika na Voi.
Eh.
Tumekupaka.
Ukakwepa mpakani? Kwa nini ukakwepa?
Nicheke hapa. Tumepita hiyo gari ilikuwa imepita huko akaenda hii. Akaenda hii.
Na mafua?
Hiyo anauma sana.
Eh?
Hiyo anauma sana.
Mafua.
Yeah.
Sasa uliitwa na nani huku Arusha?
Mkikuyu.
Lakini mbali na yeye mwenyewe kuweza kuongea hayo, hata mashuhuda wamekuwa wanalalamika juu ya hili kana kwamba hakuna uimara wa kudhibiti hawa watu ambao imekuwa ni tishio, kwa sababu mipaka sasa hivi kuna baadhi ya nchi zimefungwa, lakini kuna baadhi ya nchi ambazo bado, lakini kuna watu ambao wanapita kinyemela kama hawa. Wananchi wengi wameonekana kulalamika juu ya tukio hili ambalo limetokea kule Kilimanjaro Holili. Na tukiachana pia na taarifa hiyo ambayo bado imekuwa ni mjadala mkubwa, pia tunahama bana katika kuendeleza pia mapambano dhidi ya virusi vya korona duniani. Rapper P Diddy jana kupitia kwenye Instagram yake alikuwa live na mastaa kutoka pande tofauti tofauti duniani, akiwa pia na lengo la kuchangia pesa kwa ajili ya watumishi wa afya wanaopambana kuhakikisha pia wanaokoa maisha ya watu, akiamini kuwa mchango huo pia utasaidia sana kufanya pia watumishi wa afya kufanya kazi zao katika mazingira salama na hivyo pia kutoa huduma iliyo bora kwa watu walioathirika na virusi hivyo. Mmoja ya msanii ambaye pia alijumuika na Diddy ni Burna Boy kutoka Nigeria, Africa, ambaye alizungumzia pia hali ilivyo nchini Nigeria kwa sasa, lakini pia aliweza kutoa burudani ya ngoma yake mpya inayoitwa Odogwu. Sasa right now kupitia Thinkers TV na kusogezea kwa kipande ambacho Puff Diddy ama P Diddy alikuwa na bonga na msanii kutoka Nigeria Burna Boy kupitia Insta story ambayo imekuwa ni sehemu pia mojawapo ya kuweza kuchangisha pesa za kuweza kusaidia watu pamoja na wauguzi ambao wanawakea wale wagonjwa ambao wamepata maambukizi ya virusi vya corona COVID-19. Mazungumzo yalikuwa kama ifuatavyo kupitia Insta story ya P Diddy pamoja na Burna Boy.
Reporting live from Lagos, Nigeria. Right now, we're just all locked down like everyone else in the world, but the only difference is our lockdown doesn't come with any benefits or any relief packages or any, you know, it's like everyone, especially with our minority, as you would call it, they live from hand to mouth, you know, and it's like we work today and we eat today, and tomorrow takes care of itself, and now it's just all a mess. So we're just trying to find ways to, you know, make things better for everyone around us, you know, as much as we can, even though it's not a job and we're not the government, you know?
Yeah, without a doubt, man. And God bless all my brothers and sisters in Africa. And me and you were talking, you're going to do something big for Africa.
Yeah. Most definitely.
This help is going around globally just to the underserved communities.
Most definitely. Exactly.
So we're trying to raise as much money as we can. Everybody going to Team Love or the pin down at the bottom and drop it like it's hot.
Yeah.
But
And I want to let my people know that Diddy's bringing this to Nigeria as well.
yes,
You get me? So it's a global thing.
yes,
We're all going to be relieved.
yes, yes. Yo, you are officially the president of Team Love Nigeria. It's official. Team Love Nigeria.
Yes, sir.
Alright, hiyo ni chapter ya Insta story, bado ni story ambazo zime make headlines leo na wiki hii na weekend nzima. Tumalizie na story ya kwake Nandy pamoja na Billnass. Tunafahamu kwamba Nandy weekend hii amevishwa pete na Billnass Bilnenga, miongoni mwa story ambayo kiukweli watu wengi wameonekana kufurahia kile kitendo cha Billnass kuweza kumweka wazi Nandy kwamba right now wapo free na wapo kwenye relation and stuff like that. Mwanzo ilikuwa ni ya kuibiaibia sana hii, yani haikuwa rasmi. Na weekend hii pia Nandy kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika kwamba thank you kwanza, happy belated birthday mchumba wangu mpenzi Billnass, kama nilivyoikubali pia pete, basi nimekubali pia mazuri na mabaya yako kutoka moyoni. Hakika wewe ni mwanaume wa maisha yangu, you know I love you. Afu akaandika, so sina mengi ya kuandika hapa sababu nimeamaliza yote mbele ya uso wako. Safari ndiyo kwanza inaanza. Mungu wetu ni mkuu Sana, alituvusha na hata ili atatuvukisha salama. Asante wote. Hongera pia mlizonipa kwa kuangalia pia show ya Homa. Tuko pamoja. More blessing official William Fans amemaliza kusema hivyo pia Nandy, na imekuwa very positive kwa baadhi ya watu wengi, lakini pia wananzengo, unajua kwa kuongea, kuna baadhi ya watu waliweka negative comment kwamba Nandy alikuwa anamsubiria Ruge aende, stuff like that. Kwa hiyo sisi kwetu hatuipi kipaumbele sana. Kwa hiyo kitu alichokifanya Nandy, Billnass kumvalisha pete Nandy siku yake ya kuzaliwa imekuwa very positive kwao, na sisi pia tunatakia maisha marefu, na imekuwa ni story ambayo imetrend pia weekend hii kupitia Insta story ya Thinkers TV. Hizo ni story ambazo zimetrend weekend mpaka siku ya leo ya April 13 ya mwezi ya 2020. By the way, mimi naitwa Ali Kashmiri. Asante kwa time yako, endelea kukaa na Thinkers TV. Amini kwamba hiki ni sehemu pekee ya kuweza kukufahamisha mengi ambayo yanaendelea, na baadaye baadaye pia nitakufahamisha takwimu za nchi zote juu ya maambukizi ya virusi vya homa ya corona. Endelea kukaa na Thinkers TV kuweza kupata haya mengi. Till next time, bye bye.